Yupo na hakuna kinachoendelea kwa maana ya hiyo minong'ono. Sasa hivi yuko kwenye timu ya taifa kwa sababu aliitwa timu ya taifa. Kwa mujibu wa kanuni sasa hivi tunatakiwa tutumie wachezaji 8 kwenye mchezo mmoja na tuna wachezaji 10. Katika wachezaji 10 maana yake hawa 8 wanaokuwa kwenye mchezo maana yake wawili watakaa juu. Kwa kama hakuwa na fitness ya ile match fitness hawezi kuwa katika sehemu ya hawa wanane ambao wanahusika kwenye mchezo. Ni mchezo mmoja ambao hakuwa kwenye bench ambao tulianza na Kagera, na wakati tuko Kagera tukapata call up ya timu ya taifa, ameitwa Burundi na tukamruhusu kwamba aende Burundi kwa sababu mechi ilikuwa inakuja hapa, hata kama angekuwa fit, kwa sababu timu ilivyorudi Alhamisi, Ijumaa ilikuwa na mazoezi mepesi na Jumamosi ilikuwa na mchezo. Maana yake asingekuwa sehemu ya mchezo tena. Kwa hiyo tukamruhusu aende kujiunga na timu ya taifa na tunaamini atarejea, atakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi. Kwa hiyo haya mengine mengine tunayaacha, na tunaamini baada ya mchezo wao kirafiki atakuja kujoin na sisi Arusha, kwa sababu timu inaondoka Jumatano kwenda Arusha kwa ajili ya camp ya kama siku 10 hivi.
Na pengine hicho ndio tulikuwa tunataraji. Hawa waliondoka, kuna baadhi ambao wameondoka, umesema hivyo, kama walioitwa kwenye timu za taifa, hizo call ups za timu ya taifa na kamba ambayo mnakwenda kuitoa huko Arusha. Kwa ufupi sana ukizungumzia nini ambacho kitakuwa kinafanyika huko, na kuna mchezo kama yoyote ile ya kirafiki wa kimataifa?
Mchezo wa kirafiki upo wa kimataifa, tunajaribu kutafuta timu kutoka kwa majirani zetu tupate mechi ya kimataifa ya kirafiki, lakini kambi kama kambi tunahitaji utulivu, tunahitaji mazingira mazuri ambayo yatatupa nafasi ya kufanya yale kile mwalimu anachokihitaji yeye na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo tulichagua maeneo kama matatu, Zanzibar, wapi wapi, lakini mwalimu akasema twende Arusha kwanza, alafu tuna break nyingine mwezi wa 11 tutakwenda Zanzibar kwa ajili ya hiyo break ya mwezi wa 11.